Kumbukumbu la Torati 30. Nataka tuongeze kitu moja pale muelewe nini natumaka miaka watu nakuliwa. Na hapo tutakuwa tunaenda karibu na kuomba. Mambo ni mengi sana, hatuwezi kuyamaliza. Kumbukumbu la Torati 30:19. Iko hapo. 30:19. Sifa kwa Yesu. Haleluya. Haleluya.
Tunasoma Kumbukumbu la Torati 30:19, nasema hivi:
Ndiyo.
Nazishuhudiza mbingu na nchi
Naziweka leo, je mets à témoin le ciel et la terre. Naweka leo mbingu na nchi kuwa mashahidi juu yenu hivi leo.
juu yenu hivi leo, kuwa nimekuwekea laana.
Laana iko na nini ingine?
Basi chagua uzima ili uwe hai
Wala
wewe na uzao wako, kumpenda Bwana Mungu wako, kuitii sauti yake na kushikamana naye, kwani hiyo ndiyo uzima wako.
amen. Kupenda Bwana, kutii sauti yake, hiyo ndio nini? Mwambie jirani, mwambie ukikataa kutii Bwana unaita mauti. Mwambie vizuri tu, ukikataa kumtii Bwana uko unaita kifo. Mwambie tukikataa kumsikiliza Mungu uko unaambia kifo ikuchukue. Musa anasema leo mimi naweka en témoin, mimi naweka mashahidi mbingu na dunia. Hakuna mwenye anakuwa sasa huko anafanya vitu. Mimi huko mbingu na dunia Mungu alitia témoin. Si wote tunaweza lala, mbingu hazifanye nini? Hazilali. Si wote tunaweza lala lakini dunia ifanye nini? Hailali. Kutii Mungu. Je, watu wangali wanatii Mungu? Mbona vijana ndio wanakufa leo kuliko wazee? Kwa maana vijana wameingia katika ulimwengu wa kiroho na pupa. Anaingia kwa mganga, kijana alikuwa kazuri tu kanatulia kwa lupango, anaingia kwa mganga, mganga anampatia dawa na masharti, anavunja masharti, anakufa. Wakati tuna vijana wanahangaika huku nje. Mwingine wanakupatia dola 1000 kwa siku na uimalize. Nini utauza mwebu kavu itamaliza $1000 par jour. Mwisho unashindwa na condition, tunaona tia mango kukichwa. Vijana, Mungu anasema nimeweka njia mbili, laana na baraka, uzima na mauti. Chagua. Umechagua nini? Lakini kutii Mungu ndio uzima. Kutii Mungu ndio uzima. Mjiulize kitu kimoja. Mungu anasema naharibu dunia kwa maji. Unajua ile historia? Wakati wa Nuhu ndamaliza dunia kwa nini? Lakini mtu mmoja anapata kibali, mtu anaitwa jina lake nani? Noe. Nuhu, Mungu anamwambia ujenge safina wewe utapona. Haleluya. Leo safina yetu ni Yesu. Ukiingia ndani unapona. Kizazi chako kiingie msafina upone. Hata gharika ikiwa mbaya nje, ingia msafina. Haleluya. Na waliingia msafina wakapona. Nuhu mke wake alikufa mapema. Akakosa wa kumlea, akakosa huduma za watoto wake. Watoto wakamwachilia. Nuhu akakunywa divai, akalewa. Anakosa nani wa kumhudumia? Watoto. Sasa akaanguka, mavazi kamtoka, akabaki lakini kwa chumba yake. Na aliyekuja kumwangalia mtoto wake anaitwa Hamu. Hamu anaingia anasema, nimewaambia mnasema na Mungu. Eti tumeokolewa na safina juu yake. Mkuje muone ye ule. Ye ule manguo inamtoka. Na wauliza, huyu kijana alikuwa vizuri kweli? Kitu gani angefanya hapo? Kitu gani angefanya? Mzee anakosa huduma. Sasa analewa huko, anakosa kumsitiri, anaanguka mavazi nafanya nini? Na mnaelewa vizuri dunia yote ilikufa ni hicho tu mlipona. Kuliko msitiri. Haleluya. Akaenda ndugu yake na balikazi. Mkuye muone bamuko yenu, mke muone tatenu nye watoto ye ule. Mwenye mnajivunia yake iko na Mungu. Acha niwaambie udhaifu ya mwanadamu haiko udhaifu ya Mungu. Haleluya. Nuhu alikasirika sana. Nuhu alikasirika. Kileo ilipotoka, akaita watoto wake watatu akasema, Shamu, Hamu na Yafeti. Wewe Shamu utakuwa mkubwa, tawala hii dunia. Yafeti utakuwa mkubwa, tawala dunia. Wewe Hamu, wewe utakuwa mtumwa wa ndugu yako. Wewe utakuwa mtumwa. Kwa maana haukumbuki kugarika yenye nilikutosha kwayo. Ukaleta watu waone utupu yangu. Hakuna problem. Meweye utakuwa nani mtumwa. Hadi leo ni kizazi cha kitumwa. Unaweza dharau neno yenye bali kutupa bali kutia yako, lakini maisha yetu inafunikwa na nini? Na maneno. Kikia jirani mwambie usichokoze neno mbaya kwa maisha yako. Ili Lete laana kwa kizazi chako. Neno. Unaweza dharau neno ya kusemeaka neno mbaya. Unaweza kuwa binti mrembo mzuri, wanaambia mchumba wako unakuwa mchawi, utaolewa? Neno inaweza kufunga maisha yako yote naisha. Haleluya. Nataka niwafungue kwamba muwe na uwezo ya kipesa leo na mkulai asikule tena. Mkulai asikule sante yenu. Kuna wakulai wa aina nyingi, kuna madiabete, kuna makansere, kuna aina nyingi ya magonjwa. Kazi yao ni kukula tu. Ni magonjwa yenye haitakuua na haitapona. Unakuta mtu yuko na tension 30, miaka 30 pressure inamsumbua. Ashakuwa na madawa ya kupompe, ashakuwa na madawa ya ile, hata kufaka na haponaki. Hiyo ni roho ya utumwa yenye tutapiga leo katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Sasa Musa yuko anaambia watu mjikaze mtii Mungu. Haleluya. Kote kote kwaka ujikaze ufanye nini? Utii Mungu. Ndio familia yako ipone. Kote kote kwaka utii Mungu. Hata wachawi wafanye mikutano ya heri. Kama tunatii Mungu. Batachanganyikiwa. Batasema uko na nimero ya yule, kumbe hauna. Kwa maana kutii Mungu ni siri ya watoto wa Mungu. Hauwezi kuwa na utii na hauna unyenyekevu. Hauwezi kuwa na unyenyekevu na hauna upendo. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo inabidi uwe na utii, upendo na nini? Na unyenyekevu. Haiko kila kitu utatumia nguvu sana. Mtu mnyenyekevu huwa anatumia neema ya Mungu sana kuliko nguvu zake. Ni vigumu. Hujawahi kusikia Yesu alifanya ubishi na Mafarisayo wakatukanana wakapigana. Yesu alikuwa anafanya wakileta akiwafasiria juu ya ufalme wa Mungu, kama wakusikia wakitaka kumuinukia anatoroka pale. Baadaye anaendelea kazi. Kuna vitu vingine usivikumbatie, vitatuma unashindwa kumaliza mission ya Mungu kwa maisha yako. Tumalize na andiko ya mwisho nikubariki. Deuteronome 28. Kumbukumbu la Torati 28. La délivrance des finances. Franga haiko zambi, franga ni nguvu ya jamaa. Franga ni nguvu ya kanisa. Franga ni nguvu ya societe, nchi. Mungu atubariki.
Kumbukumbu la Torati 18 mstari wa kwanza inasema hivi: itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii
Moja inasema ndiyo. Kwa bidii, yani kuisikiliza kwa bidii sauti ya Mungu.
kutunza kuyafanya maagizo yake yote nikuagizayo leo,
Na alikwambia nini utunze? Mungu alisemaje? Mungu alikwambia utunze nini? Mungu alikwambia utunze nini? Agano.
ndipo Bwana Mungu wako atakapokutukuza juu ya mataifa
Ndipo Bwana Mungu wako ndio atakutukuza. Haleluya. Mungu akutukuze juu ya mataifa katika jina la Yesu. Ukitii Mungu, usikie, ukitii Mungu, hapana mtu, ukitii Mungu, ndio Mungu anafanya nini? Ndio tulimbele alokotaka nase atomboli likolo. Ndio Mungu ule. Ukisikia neno la Mungu, ukisikia maagizo, ukiheshimia amri za Mungu, tena kwa unyenyekevu, kwa kutulia, unasema Mungu niongoze. Ndio mwimbaji mmoja sana, najitupa mu Yesu, sitazama. Uniongoze, unijaze. Ile sana kuongoza, ile sana unashuka mu Mungu. Ndio anakutukuza. Ndio unakia shikia tu, unasikia tu alikuwa anatembea hivi kuplace, alikutana na mtu wa MONUSCO, alimuoa. Mbona huyu aligusa dawa? Hakugusa dawa. Mungu anafanya nini? Anamtukuza. Mungu atukuze mtu mmoja hapa. Mungu anaweza kutukuza Bwana. Mtu mmoja tu la wote anasema mimi nakupatia nyumba yangu ikale ya Mosenka. Hayo garantia hakuna. Uende kale kwanza na wewe wote miaka yako 5. Mungu anafanya nini? Ndio maana wachawi kazi yao ni kufanya nini? Kukushusha. Hata yule mwanamke aliyetokwa na damu alienda guse Yesu, wanaume walimpiga. Yesu akasema mtu wenu mwana nigusa. Petro akasema mwa watu wote beba nigusa ni bana kugusa ni mingi. Yesu kuwa na hekima na wewe Bwana. Mwa watu 1000 juu mtu akianza anguka anakuwa na hekima kuliko hata wanawake. Yesu akasema hawa wengine hawaniguse, wanajisirita kumie. Me huyu ananigusa akitaka kitu. Huyu tunasiritana jasho na hawa, lakini huyu yeye alikuwa na maumivu, akaniachia maumivu. Ule mama akasema msisumbue Yesu, mimi nilikugusa. Wakati wanakusumbua shuhudia Mungu. Ile andiko hiyo.
yote ya duniani. Na baraka hizi zote zitakujilia na kukupata usikiapo sauti ya Bwana.
Na baraka hizi zote. Sasa niwaulize, franga inakuyaka na nini? Pesa inakuya na nini?
Pouvoir na kia kusikiliza sauti ya nani? Ungana sikia sauti ya Mungu. Unakuta watu wako muibada na wako wanaongea wanacheka. Ibada ya Mungu. Mko natukuza Mungu na uko na kritikia wengine kule na uko nacheka. Mungu. Haiko mimi nilijuaka njoo nyinyi mlijuaka kosa. Ukitaka Mungu akutukuze kwa mnyenyekevu mbele za Mungu. Juu kumhubiri tano nasema linda Mungu wako endapo nyumbani. Haleluya. Baraka zitakuja. Kutafuta baraka kwanza, kitu ya kwanza kufanya ni kusikiliza nani? Mungu. Juu unaweza bangapi walizipata na zikawaua, juu walizipata lakini hawakutaka kumsikiliza nani? Maliza ile andiko, mtu wa Mungu.
Utabarikiwa mjini, utabarikiwa na mashambani, utabarikiwa uzao wa tumbo lako na uzao wa nchi yako
Utabarikiwa mjini na ukienda kwa mashamba unabarikiwa. Mungu hawezi sababu na watoto. Kwa nini wanalogaka watoto? Kwa maana wanajua kwenye wewe kufika watoto watafanya nini? Watafika. Ndio maana wanaloga watoto. Ndio maana leo nakukumbusha kwamba baraka za Mungu hazikusahau pia na watoto, zililenga wanani? Watoto.
na uzao wa wanyama wako wa mifugo, maongeo ya ng'ombe wako na wadogo wa kondoo zako.
Wataongezeka.
Litabarikiwa kapo lako na chombo chako cha kukandia unga.
Ni kusema pia njaa iko moja kati ya matatizo ya kiroho. Aseme Mungu akikubariki na kikapu ya kufanyia kubunga, kale kachunga kusongea mkata ongezeka. Ungana songea mnama ni laana. Mungu akileta baraka anafunguaka.
Utabarikiwa uingiapo, utabarikiwa utokapo.
Utabarikiwa ingi hapo. Na utabarikiwa toka, yani wote kwa umezungukwa na baraka juu unamtii nani? Ukitaka toka kwenye laana za familia na misingi ya familia, umtii nani? Umtii nani?
Bwana atawafanya adui zako wainukao juu yako kupigwa mbele yako, watakutokea kwa njia moja, lakini watakimbia mbele yako kwa njia saba.
Kukuja juu ya yako kwa njia moja, wanaenda kwa njia. Inua mkono, sema Bwana Yesu, tawanya maadui zangu kwa njia saba, laana iwafuate wanaosumbua maisha yangu katika anga na dunia. Nimekufanya shahidi leo kwa jina la Yesu, amina. Adui watakuja kwa njia hii, wanakimbia njia ngapi? Bakuvunjika, watavunjika. Ukitii Mungu, Mungu anakupiganiaka. Bakianza ngongea jina lako wanajiluma lulimi. Pengine bajaji ilirekipere ilivunja migulu kwa sababu walikuja kwa njia moja wakiinukia mwenye anatii nani? Mungu akufunike na damu ya Yesu. Kutii Mungu iko baraka mingi sana. Hata laana haiwezi simama kwa mtu mwenye anajua katii Mungu. Kwa maana wa Samueli wa kwanza, Samueli kwa anasema kwamba dhambi ya uasi ni kama uchawi. Kutokutii ni zaidi ya mchawi. Haleluya.
Bwana ataiamuru baraka ije juu yako katika ghala zako na mambo yote utakayotia mkono wako, naye atakubarikia katika nchi akupayo Bwana Mungu wako.
Mungu ataamuru baraka ikufuate ndani ya ghala. Amen. Pumzika mtu wa Mungu. Sifa kwa Yesu. Sifa kwa Yesu. Sifa kwa Yesu. Ile usiku Mungu akamwambia, kamata ng'ombe ya baba yako juu probleme muko nayo ni baba yenu.
Yaani ng'ombe wa pili wa miaka 7,
Ng'ombe wa pili wa miaka 7, il faut bien identifier.
ukaiangushe madhabahu ya Baali aliyo nayo baba yako.
Amina. Amina. Uangushe madhabahu yenye nani niko nayo? Baba yako. Pour dire que mateso walikuwa nayo Gideoni mpaka wanaenda utumwa, shida ilikuwa ni baba yake na nani? Na Gideoni. Mateso ni Gideoni. Gideoni alikuwa mtu mfupi. Na kuzala watoto ba petite taille ilikuwa ni shida ya baba. Tuwatu tufupi tufupi. Ilikuwa ni shida ya baba. Madhabahu ya baba ni tuwatu tufupi tufupi. Mungu akasema, unajua tumiwa kimoto wenu haiko shida yenu. Shida ni nani? Ni baba yenu. Na ile kuoa mwanamke walikuwa avorte haiko shida yenu. Ni nani? Ni baba yenu. Mkitaka pata amani, muvunje madhabahu ya baba yenu iko nayo na ukamate ng'ombe zake, ng'ombe miaka 7, ujenge ingine madhabahu ulitolee sadaka. Unavunja madhabahu bila sadaka ni bongo, mnadanganyana. Kuna ingine vitu vikitokea kwa familia inaomba kutoa sadaka. Sema sadaka. Yes. Mungu alikuwa na uwezo lakini anasema inabidi nini? Sadaka. Sadaka sio kutajirisha wanaopokea sadaka, lakini sadaka ni kufungua vinavyofungwa kwa maisha yako.
Mniulize mapasta gani wametajirika msadaka? Mniambie mapasta walitajirika msadaka. Uongo. Batibi Joshua balinuliwa biko nafanya ma business. Ba Renare Bonke walikuwa nafanya wanauza ma petrol, petrol station. Mniambie hapa wale walionunua utajiri msadaka hapa Bukavu. Twende na Rwanda. Twende. Tulikuwa na mabishop wakubwa sasa majina yao, lakini ni wapangai mpaka leo. Sadaka iko na realite yake, sadaka inakuwa na kweli yake yenye hatutaongelea leo. Unaona vile kitu kinaweza kukutajirisha ni ile madon. Wenzetu wamefanyikiwa, wana watu nje, una mtoto uliombea nje, kukule kukule, anakuletea shukrani. Anasema baba, nimeshukuru gari hiyo, tembelea. Baba, ninashukuru na kununulia nyumba. Baba, nashukuru kitita ya pesa. Me hii michango hii ya watu wa Mungu walitosha wa kuikalia hapo hivi za msambaza za mchongana kabu chungu, mkapata 30,000 francs, mnalipa karibira, mnalipa umeme, mnalipa wa musicien, mnalipa, mtapata utajiri ya kutajirisha pasta. Ningetoa $20, ule pasta analipiaka watoto wake masomo ngapi? Ataka kumletea $100, analipiaka watoto $400. Anataka tajirika. Si mniambie pasta alitajirika na sadaka? Ni watu wanasema wana vipi matumi na sadaka zetu? Ni madhabahu ya kwenu haipendi utoe sadaka kudhania kwamba unaipatia Mungu. Sifa kwa Yesu Kristo. Mwambie leo badilisha mawazo yako. Haleluya. Mungu anamwambia leta ng'ombe ya miaka 7 ya baba yako uichinje. Vyenye baba yenu alifanya havitapita. Baba yako ni mlozi, uko unasema sema atakufaka yake vinaisha. Nani alikwambia? Nani alikwambia kama akikufa vinaisha? Oh, mama ni mlozi kwanza, Mungu atusaidie mama yetu akufe tupumue. Nani anakuambia kama mama yako mchawi akikufa mnapumua? Unabii, kizazi cha unabii, katika kizazi cha unabii pokea neema. Roho isokeria. Ingia katika kile kizazi cha unabii.
Kwa jina la Yesu.
Ingia katika kile kizazi cha unabii. Twende mara saba. Hale twende mara saba katika kile kizazi. Ongezeka tena, vunja ile maagano.
Haleluya. Jesus. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Vunja kile vifungo.